Napiga story na mwanangu Mingo. Huyu mshikaji anapiga vitu vingi sana, miguu yake inapiga yani kama Messi hivi. Inakuwaje mzee wangu?
Safi, ni aje baba?
Kama kaa.
Safi kabisa.
Tuanzie kwanza kwenye videographer pale. Siku hizi hatufanyi tena ili jambo.
Tunafanya lakini tunapumzika ili tufanye baadaye, kwa sababu huu muda nahitaji sana kuupa mziki, kwa sababu mziki unanidai sana. Yani mziki bado sijautendea mengi. So nahitaji kufanya sana mziki kuliko kitu kingine chote kwa muda huu. Kwa sababu nahitaji kufanya mziki kuliko chochote kwa muda huu. Nikisema nifanye vitu viwili sitoweza kuupa muda wangu. Sitoweza kuupa muda wangu, sitoweza kuupa muda wangu sanaa ya mziki. So kidogo nimepumzika.
Sawa, tumekuona juzi pale kwenye party ya S2 Kids. Ulikuwa uko na Platnumz na Jux. Design kama mnaendelea kupiga story na Jux.
Yeah, brothers. Jux ni kakaangu, namheshimu. Ananiheshimu na anaheshimu ninachokifanya pia, na ndio maana hajanitenga, hajanikataa, na tuna maisha mengi ambayo tunayaishi mimi na yeye nje na kazi ya sanaa. Na ndio maana niko bado pembeni yake, ni brother ambaye namheshimu na nahitaji sana support yake katika maisha yangu. So tupo sana na utaendelea kutuona sana mimi na yeye.
Okay, uliona mambo ya kupiga picha sio mchongo.
No, ingekuwa sio mchongo isingenipa maisha ambayo amenipa hadi saizi. Sababu mimi nimelipa kodi, ninaishi na familia, mtoto anasoma na usafiri, ni picha hiyo. Kwa hiyo ukiniambia picha sio mchongo, unakatisha tamaa watu ambao wako mtaani wanatamani kufanya kupiga kazi ya kupiga picha. Picha ni mchongo, lakini kuna muda unafanya kitu sana, inabidi ufanye vitu vingine extra. Sijaacha kupiga picha, ila nimetafuta biashara nyingine extra ya kuniongezea kipato zaidi. Mimi naamini sana kwenye kutafuta riziki, kwenye kujipambania, kutafuta maisha kwa nyaya nyingi sana. Yaani nifanye hiki, nifanye kile, nifanye kile, lakini nipate pesa na watu waishi, watoto waende chooni, maisha yawe mazuri. Hiko ndio kitu ambacho nakiamini mimi sana. Kwa imefika time inabidi nifanye vitu vikubwa zaidi. Nishafanya kazi ya kupiga picha miaka 10. Miaka 10 mingine nikipe kitu kingine pia ili tuweze kufika mbali.
Sawa, Jux ndo reason ya wewe kuanza kufanya muziki, kwa maana amekuinfluence kwa namna ambavyo anafanya muziki wake, mafanikio aliyopata and all stuff.
Ya, inaweza kuwa yeye kwa sababu ndo nimekaa naye muda mrefu na ndo nilikuwa naamka naye, nashinda naye, nalala naye. Ni brother ambaye najifunza vingi kupitia yeye, najifunza vingi kupitia mziki wake, najifunza vingi kupitia biashara yake. So inaweza kawa yeye ni sababu pia ya mimi kufanya huu mziki. Japokuwa kuna sababu zingine nyingi zaidi za kusababisha mimi kufanya huu mziki, lakini yeye pia ni miongoni mwa sababu za mimi kufanya mziki.
Okay, sawa. Una learn vitu vingi kutoka kwa brothers. Kwa mfano Jux yuko karibu na Platnumz na yeye mwenyewe anaona muziki unavyoendeshwa. Vitu ambavyo unajifunza ndo vinakupelekea wewe kila ngoma unayotoa inaingia kwenye trend ambayo inahusiana kwa namna moja au nyingine na maisha yako.
Mziki hauna formula, naweza kaimba chochote kile, lakini kwenye biashara ya mziki kuna muda unahitaji hizo challenge za kuimba vitu vya tofauti tofauti. Watu washaimba mapenzi sana. Wewe unaimba mapenzi kwa namna gani ili watu wakusikilize? Utaimba ameachika. Okay, ladies, watu watasikiliza kwa sababu mtaani hapakuwa na nyimbo ya mtu ambaye ameachika. Watu watataka kusikiza nyimbo yangu kwa sababu ya kuwekeana dedicated kwa wapenzi wao. Utasikia mtu ameolewa, utatoa nyimbo ameolewa, kuna mtu atatamani kuwa na nyimbo hiyo kwa sababu ina ladha tofauti. Hiyo ndo mbinu kubwa ninayotumia kwenye sanaa yangu.
Sawa, baada ya kuachana ZAYLISSA, ile ndo ilikupa chachu ya kusema man, I'm gonna fight this battle mpaka ni win.
No, before kuachana na ZAYLISSA, mimi nilikuwa nataka nifanye muziki, lakini haikuwa right time. Yani ilikuwa naandaa muziki lakini ikawa bado mguu wa kutoka haujakuwa sawa. Imetokea kilichotokea, bado nikaona sio mbaya, mimi ni mwanamuziki, sasa nikaandika kitu ambacho kinaendana na hii situation na imetokea, watu wamepokea, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. So naendelea kupambana kufanya kazi zingine. Tuna kazi nyingi ambazo tunataka tutoe, na nahisi next week naachia project nyingine.
Sawa, ngoma zako zimekuwa zikiendana na situation kama ambavyo ni mwanzo nimekuambia. Alivyoolewa tu ZAYLISSA ukatoa ngoma then ikaenda viral. This time around ameachika, umekuja na chuma ameachika, pia ameenda viral. Is that a reason wewe kuwa na ngoma za design hiyo kwa sababu ya situation ambazo zinaendelea kwake?
Hapana, kwenye ngoma zangu mimi simsikilizi, sijamuona huyo mtu ambaye namzungumzia sana. Hata ukisikiza maudhui ya nyimbo yangu ya kwanza, kuna vingi ambavyo havijamuhusu yeye, vimehusu Watanzania. Ninapoandika wimbo siangalii sana mtu mmoja, sijiangalii sana mimi. Na nikitaka nijiangalie mimi nitaandika sasa vitu ambavyo nimeishi katika maisha yangu ya nyumbani. Inabidi kwenye utunzi uandike vitu vingi ili viweze kuinteract na watu wengine.
Yaani kila mtu imbebe kwa namna yake. So niliandika vitu vingi ambavyo vinahusu watu wengine, sio yeye tu. Na sio yeye katika maudhui ya nyimbo, kwa sababu ukichambua nyimbo yote hamna kinachomhusu yeye sana. Na hata ukiangalia ameachika pia hamna ambacho kinamhusu yeye. Ni nyimbo tu, labda jina la nyimbo ndio lije sababisha watu waone kama ni memba kutokana na kitu ambacho kinaendana na yeye. Lakini sijamuimbia nyimbo, sijaimba nyimbo ambayo inamhusu yeye kabisa.
Sawa, kwenye Ameachika umemshirikisha Bwax. Tutarajie, kwa sababu unafanya business na muziki ni biashara kubwa, tutarajie ngoma yoyote kutoka kwako na Dulla Makabila?
Kibiashara mimi kwangu natafuta hela mzee. Mimi chochote ambacho kinaniingizia hela mimi nafanya. In case ikitokea imefika time mimi nahitajika kufanya ngoma na huyo mtu, tutafanya. Yaani mimi niko kibiashara zaidi kwenye mziki wangu. Siko kwa sababu ya kupiga makelele. Ikitokea wewe ukaona mimi na deserve kutukanwa na wewe au kupiga makelele, wewe piga makelele, mimi lakini naingiza hela. Ndio kitu ambacho nataka nikifanye, ni biashara.
Mshakutana na Dulla Makabila sehemu yoyote ambayo sio ya kamera?
Sijawahi kutana naye kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka. Mimi mara nyingi ni studio home, studio home, studio home. So sijawahi kukutana naye kabisa kokote.
Na in case umekutana naye kwenye stories, unaweza kumshauri nini kulingana na situation ambazo zinaendelea? Kwa sababu sisi wanaume waga tuko njiani.
Sidhani kama kuna ushauri unahitajika kumpa mtu, kwa sababu siku hizi kila mtu ana maamuzi yake na amesha find kujua kwamba anachokifanya kitaishia wapi. Kwa hiyo unapomshauri mtu ni kupoteza muda wako tu. Siku hizi watu hawataki ushauri mzee. Watu washajipanga. Kwa hiyo muache afanye anachojisikia kipo sahihi, kikiwa sahihi basi sawa.
Sawa, turudi kwenye mahusiano yako. Unajua maisha bana haya watu wanaachana wanapendana, lakini in one way or another kuna kurudiana. In case imetokea hiyo situation, unaweza ukakubali kwamba Zaylissa arudi muwe wapenzi tena?
Kwa nini turudi nyuma tulipotoka? Wewe unaweza kurudi tumboni kwa mamako? Wewe unaweza kurudi tumboni kwa mamako? Sasa kama wewe ushashindwa kurudi tumboni kwa mamako, why kurudi kwenye mahusiano?
This is different. Mahusiano na kuzaliwa na kufa ni tofauti.
Basi okay. Siwezi kurudiana na mtu ambaye nishawahi kuwa naye kwa sababu sionagi sababu ya kurudi nilipotoka. Naonaga sababu ya kupiga hatua za mbele zaidi. Nikiwa napambana, naamini niendelee mbele kuliko kurudi nyuma. So sioni sababu ya kurudi nilipotoka. Sioni sababu ya kurudi kwa mtu ambaye nilishawahi kuwa naye. Sioni.
Okay, la mwisho, uliyaona haya yataenda kutokea baada ya Zaylissa kuondoka kwako, kwa sababu wewe ni wa kwanza na ulikuwa unamjua kabisa tabia zake na nini. Uliyaona haya kwamba huyu haendi kule kuishi muda mrefu?
Usitaki kunigombanisha na watu, mimi sio mtabiri. Mimi nimeandika tu wimbo ambao una maudhui ya biashara yangu. Kwa upande wangu nimeona na deserve kutoa nyimbo namna hiyo, ndio maana nimetoa. Lakini kuhusu mahusiano ya mtu na mtu, hapo wenyewe inabidi apewe hongera kwa sababu amedumu kidogo, ametoboa.
Miezi miwili amedumu?
Amedumu sana mzee. Miezi miwili ni mingi sana kwenye mahusiano.
Mingi.
Wiki unashindwa. So wamejitahidi sana. Wamejitahidi. Bibi apewe kombe lake, baba apewe maua yake. Wamejitahidi sana.
Miezi miwili mingi.
Wamejitahidi sana. Sana.